Gadi, tuambie mazoezi yanaendelea hapa Misri pre-season, unazungumziaje kile ambacho kinaendelea kwa upande wenu wachezaji?
Sisi kwanza kwa niaba ya wachezaji kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutusaidia mpaka leo tuko hapa, tumefika salama hapa na mpaka dakika hii mazoezi yanaendelea vizuri, na ukiangalia tuna benchi jipya la ufundi, mwalimu ni mpya, kila mchezaji anajaribu kumuonyesha mwalimu kile kitu ambacho anacho, na kwa mara nyingi huwa benchi jipya, benchi la ufundi likiwa jipya kuna kitu kikubwa kidogo kinaongezeka haswa kwetu sisi wachezaji. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatupa morali zaidi katika mechi zetu ambazo tunategemea kwenda kuzianza haswa Simba Day, Yanga na mechi nyingine zinazoendelea. Kwa hiyo kiujumla sisi tuko vizuri mpaka dakika hii, hakuna maumivu yote wala majeraha yote wala mtu yote anayeumwa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka dakika hii tuko vizuri.
Kiujumla lakini pre-season hii tuko hapa Misri, unaizungumziaje utulivu wake na kile ambacho kinaendelea?
Ukweli ni kwamba kwanza tumefika katika sehemu nzuri sana, sehemu bora, sehemu nzuri. Ukiangalia tuko karibu na viwanja hapa hapa, kwa hiyo mtu yote anaweza akajiongeza kuja kufanya mazoezi na hicho ni kitu bora zaidi haswa kwetu sisi wachezaji. Kwa hiyo in short kwamba kambi yetu ni nzuri, mandhari nzuri, tumefika sehemu nzuri, sehemu tulivu. Unajua kwa kipindi kama hichi kidogo tunatakiwa wachezaji kama sisi tunatakiwa kidogo tupate sehemu ambayo tuta refresh akili zetu, tutakaa vizuri, benchi jipya litakuwa na vitu vipya vya kutugaia na sisi tutakuwa na vitu vipya vya kutoka. Unajua tukiwa nyumbani na tukiwa na huku kunakuwa na utofauti. Unajua sababu tukiwa nyumbani mashabiki wengi wanapenda kila saa kutuona hivi na hivi na hivi, lakini tukiwa sehemu kama hii kidogo hata sisi pia akili zetu zinakuwa zimerelax, tuna focus zaidi, mazoezi tunafanya vizuri. Kwa hiyo in short tuko sehemu salama na tuko sehemu nzuri zaidi.
Kwa kile ambacho kinaendelea hapa mazoezini, Gardiel Michael, unauonaje msimu ujao?
In short kwamba mpaka dakika hii ninavyoona msimu wetu kwanza utaenda kuanza vizuri, kwa sababu hata ukiangalia katika mechi tuliyocheza dhidi ya ISMAILIYA ni timu kubwa, ni timu nzuri, wachezaji wazuri. Ukiangalia waliocheza pale katika mchezo ambao walicheza mchezo wao wa ligi, walivyoingia walifanya vizuri, walioanza walifanya vizuri, umeelewa? Kwa hiyo ni kipimo kikubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo msimu huu mimi nauona ni msimu utakuwa bora kwetu zaidi, hasa kwa wachezaji wapya, kwa sisi wachezaji ambao ni wa zamani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tutashirikiana wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba timu yetu inafika sehemu fulani.
Wapya unaonaje ambao wameingia, Gadi?
In short mpaka sasa hivi wote ni wazuri. Unajua ni wachezaji wapya wamekuja, lakini ukiangalia unajua mchezaji mpya anapokuja safari ndefu nini na nini, unategemea kumuona maybe anakuwa na fatiki fulani hivi. Lakini all in all, kila mchezaji niliyomwangalia unaona kabisa ana hari ya kufanya kitu, ana hari ya kumuonyesha mpya, unaona kabisa kwamba huyu ni mchezaji professional ambaye amesajiliwa, anajua ni kitu gani ambacho amefanya. I mean kwamba huko alikotoka anajua kabisa kwamba mimi naenda kwenye timu kubwa, kwa hiyo lazima nijiandae mwenyewe. Kwa hiyo the way jinsi walivyokuja, the way jinsi wanavyotrain mpaka dakika hii, yes, unaona kabisa kwamba yes, tumefanya usajili mzuri.
Safi.
Asante.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.